Sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kama una amani naomba upunge mkono hivi. Hofu. Muda mwingine kuna watu ambao mtu anakuja kwa namna ambayo we mwenyewe unaanza kuogopa kwa sababu ameogopa kwanza. Akija mtu ambaye ameogopa kwanza ni changamoto. Usipokuwa makini unaweza ukaogopa. No, unaweza ukaambukizwa kuogopa. Aje mtu ambaye hajaogopa, cha kwanza anasema nimekutana na changamoto, rafiki yangu, nimekutana na changamoto. Wewe unaiona naje hii changamoto? Akiwa na ujasiri ndani. Lakini ukikutana na mtu ambaye anasema nimekutana na changamoto, ameshaogopa, unasema rafiki yangu, rafiki yangu, dunia ina mambo magumu, dunia ina majaribu. Yaani rafiki yangu, nusu nife, wewe nusu ufe. Kwa sababu ana hofu. Watu wa Mungu, hofu isiwe sehemu ya maisha yetu. Kama Kristo ametuokoa kwa damu ya thamani, akasema yeye ameaibika ili sisi tusiaibike. Hata kama jambo la namna gani litakuja, yeye ndiye yule jana, leo na hata milele.
Amen.
Hakuna jambo litakaloharibika kwenye maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Thamani ya maisha yetu. Ngoja nikupe kitu kimoja. Paulo alikuwa msomi, akatumia usomi kagoma. Paulo akatumia historia, akatumia ikagoma. Ikafika kipindi akasarenda, akasema hivi, neema yako yatosha. Bwana Yesu asifiwe sana. Elimu tulizo nazo, Mungu alithibitisha waziwazi sio kitu. Heshima tulizo nazo akathibitisha sio kitu. Paulo akadeclare, akasema neema yako, neema ya Mungu yatosha.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa maana yake nini? Neema ya Mungu kama yatosha. Tunazungumzia hofu. Mahali ambapo mwili unasema siendi, neema ikiwa kubwa kuliko sauti ya mwili inasema tunaenda. Mazingira yakisema hatufiki, neema ya Mungu ikiwa kubwa inayoishi ndani yako kuliko mazingira inasema tunaenda. Milango ikiwa imefungwa, neema ya Mungu ikiwa kubwa kuliko milango iliyofungwa, milango inafunguka. Sasa tunaposema vifungo, vifungo maana yake nini? Vifungo vikiwa vikubwa kuliko neema inayoishi ndani yako ambayo Mtume Paulo aliiona. Maana yake nini? Ile kifungo kitakachotokea, shetani ataleta mbegu inayoitwa malalamiko. Yale malalamiko yatakuzidi kukurudisha nyuma, kukuongezea hofu, halafu hautafanya maamuzi hata kama ni mtu mkuu. Kwa hiyo ukuu wako uliowekwa ndani yako ambao upo kwenye chupa ya gharama kubwa, hata kama cha kitu cha thamani kilichowekwa ndani yako ni cha shilingi 900, maana yake nini? Ili uende, neema ya Mungu lazima iwe kubwa kuliko kitu ambacho unakiona mbele yako. Ndio maana kuna muda mwili haturuhusu, macho hatuyaruhusu, masikio hatuyaruhusu yatawale maisha yetu, kwa sababu kuna muda yanatudanganya. Tunasema Roho Mtakatifu, tunaomba useme, kwa sababu you can change any situation, you can change any historical background, you can make any news in our life. Hofu isiwe sehemu ya maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Vijana, hofu isiwe sehemu ya maisha yetu. Haleluya.
Amen.
Naomba tuendelee. Aina za hofu. Hofu, kuna aina nyingi za hofu. Ya kwanza ni hofu ya kufeli. Sio kufeli mitihani, kufeli kitu chochote. Hofu ya kufeli. Hofu ya kufeli, ukishindwa jambo fulani. Ukishindwa jambo fulani, neema ikiwa kubwa ndani yako, na tunaposema neema manake neema ya ufahamu, neema ya kumjua Mungu. Kama Biblia inasema kazi ya shetani is to blind the minds of people, kudumaza akili za watu. Kwa neema ya ufahamu ikiwa kubwa kuliko kufeli kwako, unasimama tena, ni kama umepigwa teke, kama chura amepigwa teke, una move, unaendelea. Kwa hiyo kuna hofu ya kufeli, lakini nyingine kuna hofu ya kukataliwa au kuachwa. Sio kuachwa huko, Kuachwa kwa namna moja, unaweza ukaachwa na ukoo, ndugu zako wakakukataa, wakakupotelea, wakasema potelea mbali, ukawa na hofu. Lakini pia kuna hofu ya kutokujulikana. Ukamkuta mtu mmoja anasema hivi, mimi najulikana na nani? Kapigiwa simu wiki iliyopita, kuna mdada, kuna binti amejinyonga, lakini shida naamini haijulikani na watu, hakuna kumsaidia, hakuna kumwezesha. Maana rafiki yako wa kwanza awe ni Mungu kwanza, kabla hujapata marafiki wa Mungu. Mungu ndio awe rafiki yako kwanza. Hofu nyingine ni hofu ya kifo. Wakorintho wa kwanza, naomba tusome moja. Wakorintho wa kwanza 15:54. Ni Biblia, naomba tusome haraka haraka. Lakini nyingine ni hofu ya ugonjwa. Lakini nyingine ni hofu ya kujulikana vibaya. Yaani unajulikana tu vibaya. Unaenda kwa rafiki yako huyu, rafiki yangu alikuwa mwizi. Unaenda kwa huyo, rafiki yangu ilikuwa kipindi kile ilikuwa mchoyo. Unaenda kwa huyo, rafiki yangu alikuwa anavaa vibaya. Unaenda kwa huyo, rafiki yangu kwenu maskini. Anza kujiuliza. Unapata hofu. Au muda mwingine inatokea tu. Rafiki zako labda wamekuchonganisha. Au kuna namna yote imetokea. Umeambiwa maneno ya uongo labda, hata kama ni ya ukweli, mradi anaumiza. Kuna wale mitume, sasa kuna mitume wa kisasa wametokea. Mitume, yani akisikia tu jambo Dameski, ameenda, ameshafika Dameski. Galilaya ameshafika, anahubiri huko ameshafika. Unapatwa na hofu, unaogopa kujulikana vibaya, hofu ya kujulikana vibaya. Au kwa wenu nyinyi ni wezi labda, au wachawi, wachafu, hofu. Lakini pia Wakorintho wa kwanza 15:54, kuna mtu amepata tusome? Yes, somee kwa sauti. Wakorintho wa kwanza 15:54.
Biblia inasema, basi huo uharibikao utakapovaa kutokuharibika, na huu wa kufa utakapovaa kutokufa, hapo ndipo itakapokuwa lile neno lililoandikwa, mauti imemezwa kwa kushinda.
Amen. Mauti imemezwa kwa kushinda. Kuna mauti za aina nyingi, nje na vifo hivi ambavyo tunawekwa kwenye sanduku, tunavishwa sanda. Kuna mauti za aina nyingi. Muda mwingine heshima inakufa, hiyo ni mauti. Historia nzuri inakufa, hiyo ni mauti. Lakini yote hayo ukishampata Kristo yanamezwa. Haleluya. Usiwe na hofu kama umempata Kristo, yote yamemezwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini kitu kingine, kuna hofu ya kusahaulika. Yaani mtu hata kuoni. Mtu muda mwingine unapita pale unakoa hadi kukoa asikii. Anza kujiuliza. Sasa Bwana asifiwe. Amen. Au mtu anakupita tu. Kibinadamu watu tunapenda tusisahaulike, mtu atambue uwepo wako. Wiki ya kwanza, wiki ya pili, mwezi wa kwanza, mwaka wa kwanza, hakuna aliyekupigia simu. Hautambuliki, haujulikani. Anza kujisikia vibaya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hofu. Sasa katika hizi hofu, licha haya mambo yote kutokea, chungulia moyoni mwako, Kristo yumo? Kama yumo kamtafute, kama yumo mtumie. Haleluya.
Amen.
Hakuna litakaloharibika chini ya Kristo. Kama maisha yako yanaongozwa na Kristo, hakuna kitakachoharibika. Mungu atakusaidia. Haleluya.
Amen.
Na sababu za kutawaliwa na hofu ni kama zifuatazo. Jambo la kwanza lipo katika Yohana 6 mstari wa 15 hadi 21. Kupoteza. Ukishapoteza kitu unapatwa na hofu. Hofu zinaanza kutokea. Kwa hiyo ili uishinde hofu, kupoteza, Kinachopotea, angalia kimepotea ni kitu cha namna gani, na kama kilichopotea kilikuwa kinakunyima hatua mpya, kilikuwa kinakunyima hatua za kuendelea, usilalamike, tafuta kile ambacho hauna, tafuta kile ambacho ulikuwa hunacho. Mungu atakusaidia na atakujazi katika yote, tena kwa kiasi cha kusukwasukwa hata kumwagika. Kwa hiyo ukipoteza, utasoma kitabu cha Luka 6:15, Yohana 6:15 hadi 21. Lakini pia sababu ya pili ya kutawaliwa na hofu, kwa nini ukilala, ukitembea, unasoma, unafanya shughuli zako unakuwa na hofu? Jambo la pili linalosababisha, Mungu akikupa wajibu mkubwa ambao unahisi hauwezi. Mungu akikupa wajibu mkubwa, sometimes tunaweza kuangalia Mungu amekwambia, amekuokoa, amekupa wajibu mkubwa. Gideoni anaambiwa na Mungu, wewe ushujaa, lakini akijiangalia historia yake na maisha yake anaona hakuna kitu ambacho kinafanania ule ukuu. Daudi akiangalia mwili wake, akiangalia historia yake, haoni kushinda, hofu inamjaa. Lakini inafika kipindi Daudi anapewa ujasiri na Mungu wa kusimama tena. Anaona udogo wake, anaona ukubwa wake uliopo ndani, anasimama. Haoni ukubwa kwa Goliati, anaona udogo uliopo ndani ya Goliati. Kwa kwenye maisha yako usiwe na hofu, kwa sababu Mungu amekupa wajibu mkubwa, ameona unaweza. Ukijitia nguvu na kusimama kama alivyoambiwa mtumishi wa Mungu Yoshua, utashinda na kufika. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maneno haya ni uhai. Ndio maana kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kuadabisha wanadamu. Ndicho kinachoweza kutusimamisha tena. Kuna adabu ya maisha, kuna adabu ya mienendo, kuna adabu ya kusimama, kuna adabu hata ya kusikiliza, kuna adabu hata ya kunena, kuna adabu za aina nyingi ambazo zinaweza zikatupa hatua, lakini yote haya tutayapata kama Kristo yupo ndani yetu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kitu cha tatu kinachosababisha mtu aweze kutawaliwa na hofu, kupoteza nafasi au mamlaka. Ukimpoteza Yesu ndani yako, who is above all authorities, lazima utakuwa na hofu. Hakikisha hupotezi. Lakini pia matokeo ya hofu. Matokeo ya hofu ni kama ifuatavyo: kushindwa kumwelewa Mungu anapokuja na kujitokeza kutusaidia. Unashindwa kumwelewa Mungu kwa sababu umejawa na hofu. Mungu hafanyi kazi na wenye hofu. Bwana asifiwe sana. Hata mtu mwenye hofu kwenye maisha ni changamoto. Hata uwasilishaji tu wa mambo magumu hajui. Hapa tunaweza tukafa wote. Jamani, tunakufaje wote? Sijui kama tutaishi, sijui kama tutaendelea kumwabudu Mungu. Mimi nakwambia mambo ni magumu sana. Fulani mwenyewe yule alishakufaga. Yaani hatari. Mambo ni magumu, sio mbaya bwana, tumeishi hivyo. Mtu mwenye hofu. Mtu mwenye hofu ni wa kufukuza kama hataki ushauri. Ukimwambia bwana uwe hodari, sawa sawa, anajisahau. Bwana, hivi kweli tutapona? Piga na kofi, afu ombea. Mtu mwenye hofu hafai, lakini mtu ambaye ana ujasiri, mambo magumu yanayeyuka yenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata kwenye familia ukikutana na lijitu ambalo lina ujasiri, anakuja na kuambia bwana, mambo haya ni magumu sana. Unajua haya magonjwa bwana yalikuwepo. Haya magonjwa yalikuwepo. Unajua Yesu alipoenda kwenye familia ya Yairo, rafiki yangu yule mtu wa akida, rafiki yangu Mungu alimponya. Yaani we acha kabisa. Huyu bwana tumtegemee milele. Yule mtu anapona automatic. Haombewi, uhangaiki kumwombea kwa sababu amekutana na mtu ambaye hana hofu. Amekutana na mtu ambaye ana hofu. Hasa nini? Hawa mitume toleo jipya. Changamoto. Kabla yaani kuna mtu anakuja kujiuliza ushauri, ameshakuwa na ushauri. Kwa hiyo ikitokea na wewe ukasema hapa hatuwezi, anasema nakwambia hatuwezi. Hatuwezi, hii biashara hatuwezi. Hii kozi hatuwezi, hatuendi. Mimi nakwambia hatuendi hapa. Mimi mwenyewe niliona jambo ni gumu. Niliona tangu mwanzo, nilionyeshwa kabisa na Mungu. Ulionyeshwa nini bwana? Acha mambo. Usiwe na hofu kwenye maisha yako. Watu wenye maamuzi wanaofanya mambo makubwa hawana hofu, ingawa wanakutana na majaribu makubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila mwenye heshima kubwa alikutana na mambo magumu, lakini neema ya Mungu Iliyokuwa inaishi ndani yake ilikuwa kubwa kuliko magumu yanayomkabili. Ndio maana wakati ambapo wengine walishindwa, yeye akasema mimi naenda kwa jina la Yesu, na akashinda akafika, kwa sababu hofu iliondoka kwenye maisha yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Adui wetu ni hofu. Lazima tumshinde hofu ili tufike mahali ambapo Mungu anataka. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hatuhofii chupa ikipasuka, tunahofia chai ikimwagika, mandazi tutakulaje haya mandazi magumu? Chupa tunaweza tukainunua nyingine, ila chai ili tuipate nyingine inahitaji gharama. Tuweke sukari nyingine, sukari shilingi ngapi? 3200. Gharama tayari. Tuweke majani, gharama tayari. Tuwashe gesi, gharama tayari. Kwa hiyo vitu vya gharama vipo ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii miili tunaiona tusithamini, tukasahau kuthamini kila ambacho Mungu amekiweka ndani yetu. Maana yake tunaishi kwa neema, na kama tunaishi kwa neema, maana yake thamani ya maisha yetu ni kwa sababu tuna vitu vya thamani ndani yetu. Kwa hiyo kama Mungu anatutunza, anatunza kitu ambacho kimewekwa ndani ya chupa ya chai. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Jamani wazazi, naomba tupunge mikono. Wazazi, hivi tunasemaga lete chupa au lete chai? Lete chai, haijalishi, yani lete chai, uthamani wa chupa sisi tunahesabu. Lete chai. Hata unapoomba, tuna maombi ya chakula, tunaomba mafupi. Baba, katika jina la Yesu, kifungua kinywa hiki. Amen, amen. Wewe sogeza hii sahani huko. Maana yake mawazo yetu chai na chakula. Thamani ya maisha yetu ni kubwa mbele za Mungu kwa jina la Yesu. Usithubutu kujidharau na ukarudi nyuma kwenye maisha yako. Songa mbele na Mungu aliyekuokoa, aliyeanzisha safari ndani yetu, ataitimiliza kwa jina la Yesu Kristo. Thamani ya chai ni kubwa hata kama ni ya 300 kwa jina la Yesu. Haleluya! Sisi hatujui thamani ya kile kilichopo ndani. Ndio maana kuna muda tutakudharau, tutakutukana, tutakusema. Hata sisi mitume wa kisasa tutakuja tutasema fulani yupo hivi, haogagi, lakini hatujui kilichopo ndani. Ndio maana sisi tunakusema tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Usiseme kwa sababu gani Bwana, sisi hatujui kilichopo ndani. Yesu anathamini kilichopo ndani, sisi tunathamini kilichopo nje.
Okay.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuna mchungaji siku moja ameposti akasema Mungu anaangalia moyo. Watu matiti hapo nje, nani wamevaa vibaya. Sisi hatuangalii kilichopo moyoni, tunaangalia nje. Vaa vizuri kwa jina la Yesu. Acha mambo hayo.
Amen. Amina.
Jambo la mwisho, zingatia yafuatayo. Mwili unasema siwezi, neema inasema naweza. Tafuta neema ya Mungu kwa wingi. Ndio maana nasema hivi, tafuteni sana kuwa na bidii na watu wote na utakatifu ambao pasipo hamwezi kumuona Mungu. Lakini mkiangalia sana shina la uchungu lisije likachipua, maanake neema isije ikapungua. Hatimaye baada ya kupungua neema, shina la uchungu ndipo linaanza kutokea kwenye maisha yetu. Kuhakikisha neema ya Mungu haipungui. Jambo lingine, hofu ikisema sitaweza, Roho wa Mungu ndani yako anasema nitaweza. Jambo la mwisho, imani huwa inasema nitaweza kwa msaada wa Mungu. Wafilipi sura ya 4 mstari wa 13 tunasema hivi, I can do all things through God who strengthens me. So we are doing many things because there is a strength. This strength comes direct from the heaven. Ndio maana sometime Elia bajeti yake ilikuwa mbinguni. Serikali imeshindwa kumsaidia kumpa chakula, jamii imeshindwa kumsaidia, familia imeshindwa kumsaidia, lakini bajeti ya Elia ilikuwa mbinguni. Kama bajeti ya Elia ilikuwa mbinguni, maana yake nini? Hata sisi sometimes bajeti zetu ziko mbinguni. Bajeti za matumaini ziko mbinguni. Bajeti za kuendelea ziko mbinguni. Bajeti za kusimama tena ziko mbinguni. Bajeti za kushinda tena ziko mbinguni kwa jina la Yesu. Hata kama watu hawatatufariji, lakini faraja yetu ishawekwa mbinguni. Kuna kibubu chetu ambacho siku zote kitabubujika hata kama tuko jangwani. Kunguru atakuja atatilia chakula na sisi tutasonga mbele kwa jina la Yesu.
Amen.
Siwe na hofu kwenye maisha yako. Siwe na hofu kwenye familia yako. Hakuna uharibifu. Kama Mungu alisema hakuna cha tauni wala ugonjwa utakao tukabili. Ndivyo ilivyo. Lazima tusonge mbele na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Namna ya kushinda hofu, Isaya 53 mstari wa 3. Namna ya kushinda hofu, Isaya 53 mstari wa 3. Anasema hivi, msalabani Yesu alidhihakiwa, alisalitiwa, aliachwa na watu ambao walikuwa ni wa karibu, pamoja na wafuasi wake wote akaachwa, hakubaki na hofu, alitimiza mapenzi ya Mungu. Nini tunajifunza? Hofu ndio adui wa maisha yako. Hofu anafanya usianzishe biashara. Hofu anafanya usiinuke. Hofu anapunguza kasi ya kuendelea. Hofu anapunguza uthubutu.
Hofu ya adui ni kubwa sana. Usiwe na hofu kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Usiwe na hofu kwenye maisha yako. Yesu amefanyiwa yote ili sisi tupate yote. Yesu ametendewa yote ili sisi tupate yote. Anasema ya kwamba vaeni dirii ya haki. Kumbe cha kwanza cha kung'ang'ania, hakikisha una haki mbele za Mungu, haki ya kumuuliza Mungu, haki ya kupata mbele za Mungu, haki ya kumuishi Mungu, haki ya kuendelea na Mungu kwenye maisha yako. Kwa hiyo tukishakuwa na dirii ya haki, maana yake nini? Dirii ni kama ngao. Hata kama mishale itakuja, lakini dirii ya haki itatukinga na mishale, hatutaumia. Naomba tusimame.